Tumewaita hapa leo kuja mjionee wenyewe juhudi kubwa zinazofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe. Sasa hivi tuna msako mkubwa ambao tunaendesha wa kukamata wahalifu mbalimbali. Baada ya wenzetu baadhi kuachiwa magereza kwa msamaha wa rais, kumeanza kuonekana kuongezeka kwa baadhi ya vitendo, hasa vitendo vya uvunjaji na uhalifu mwingine. Kwa kuona hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe sasa hivi tunafanya misako mikubwa mkoa mzima, na katika msako wa siku chache tulizopita tu tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoona. Sambamba na hilo, tumefanikiwa kukamata meno ya tembo 6, nafikiri mnayaona waandishi wa habari. Haya ni meno ya tembo mazima yako 6 na vipande viko 6. Kwa wataalamu wa wanyama wanasema hapa ni takriban tembo 4 wanaweza kawa waliuawa mpaka zikapatikana hizi haya meno yake. Na huu msako umefanyika kwa pamoja, jeshi la polisi na wenzetu wa wanyamapori. Pia tumefanikiwa kukamata magari madogo mawili, moja aina ya Harrier na lingine aina ya IST na Kenta moja ikiwa imepakia nondo 60 ambazo ni za wizi, inasemekana ziliibwa kwenye hospitali yetu ya mkoa ya rufaa inayojengwa hapa Vwawa. Pia tumefanikiwa kukamata pikipiki 4, nafikiri mnaziona nyuma yenu hapo, ni pikipiki 4 aina ya Tibeta na aina ya King Lion. Pikipiki ni hizo hizo, pikipiki ni mali ya wizi, tumekamata na wezi wamekamatwa. Tumefanikiwa kukamata magodoro 5. Hapa ni baadhi tu ya magodoro, tunashindwa kubeba yote sababu ni magodoro mengi. Hivi ninavyoonyesha ni baadhi ya vitu. Tumefanikiwa kukamata doti nyingi za vitenge. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri mmeona kuna mabegi mengi yana vitenge mbalimbali, vingine vya kutoka hapa nchini na vingine sio vya nchi yetu. Pia tumekamata pampu ya kumwagilia maji moja, tumekamata TV aina mbalimbali, tumekamata simu za mkononi 12 na laini 8 mbalimbali. Nafikiri simu mnaziona, hizi ni simu za watu walioibiwa. Tumefanikiwa kukamata redio aina subwoofer nyingi tu, kama 12 hivi ambazo tunazo na zingine ziko kwenye gari pale. Tumefanikiwa kukamata mashine moja ya kunyolea, hizi zinazotumika kunyolea saluni. Tumekamata suruali mbalimbali, hizi ni mpya kabisa, zilikuwa nafikiri za madukani hizi. Mtu alivunjiwa duka lake, vitu hivi vikaibiwa. Tumefanikiwa kukamata sabuni, maboksi ya sabuni tunayo yako mengi. Tumefanikiwa pia kukamata bunduki moja aina ya shotgun. Hii ni pump action wanayofahamu. Bunduki hii iliibiwa kwenye ofisi moja pale Tunduma ya hawa Kiwango Security. Tukio la uvunjaji lilifanyika pale, bunduki hii ikaibiwa. Lakini kwenye msako ambao tumefanya, hii bunduki tumefanikiwa kuipata. Na wale watu wa Kiwango wamekuja kuitambua. Bunduki hii ni namba 18 A 0 S 1072. Na tulipoangalia kwenye rekodi yetu ni kweli hii bunduki ni ya Kiwango Security. Na tukio la wizi tokea pale Tunduma waliripoti na bunduki tumeipata. Tumekamata viroba vitatu vya nyavu za kuvulia zile ambazo zimepigwa marufuku. Wale wanaotoka maziwani wanasema makokolo, ziko mle kwenye gari. Tumekamata mabati 21. Mabati haya yaliibiwa kwenye kituo chetu cha afya Kapele. Na mimi nakafahamu kituo cha afya chetu Kapele kiliibiwa, waliiba hizi bati. Tumefanikiwa kuzipata, ziko kwenye gari mle. Tumefanikiwa kupata maboksi 30 ya dawa za serikali. Dawa zinakuja kwa ajili ya matumizi ya serikali, watu wanachepusha hizo hizo dawa na kuingiza kwenye mafamasi yao. Tumekamata maboksi 30. Nafikiri mmeyaona yako kwenye gari mle. Tumekamata mifuko 16 ya simenti. Kwa hiyo pia katika msako huu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 15 ambao kesi zao zote zimeshakamilika na watapelekwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Pia tumefanikiwa kukamata vifaa mbalimbali wanavyotumia kuvunjia magrili Vunjia makufuli. Hili kifaa sijui linaitwaje kwa kitaalamu, lakini hii kifaa kina uwezo wa kukata kufuli yoyote unayojua hapa duniani. Akifanya hivi akakata hivi kufuli, hata iwe ngumu kiasi gani anakata. Haya magirili ndio utafia nakata karatasi kwa kutumia kifaa hiki. Na pia kuna vifaa mbalimbali wanavyotumia. Kifaa hiki ametengeneza ni cha kienyeji, lakini kina uwezo wa kudisturb kufuli yoyote unayojua wewe. Akiingiza kwenye kufuli huku, akifanya anavyojua yeye, kufuli chop inaachia kifaa hiki pamoja na hiki. Hivi vingine wanatumia benyulia kwenye madirisha au kutanulia hizi nani grili kama hivi mnavyoona, akiingiza hivi anatanua ili mtu aweze kuingia au aweze kuloop kitu ndani. Kwa hiyo mnaona vifaa hivi. Haya ni baadhi ya makufuli ambayo yamefanyaje? Yamekatwa kwa kutumia nini? Hiki kifaa nilichokionyesha hapo. Kufuli kama hili akiingiza hapa, akikata inakatika na anaweza kufanya uhalifu anaweza kufanya. Pia tulifanikiwa kukamata wezi mbalimbali wanaoiba pikipiki. Na nataka leo watu wenye pikipiki waone jinsi hao watu wanavyowaibia. Hao watu ni maarufu sana. Wanavaa begi hili mgongoni. Hili begi nafikiri mnalifahamu. Hebu aje askari mmoja hapa toshe mfano. Njoo, anajifanya ndio mkodishaji wa bodaboda. Ndani ya begi hili kuna vitu vifuatavyo. Nafikiri mtaona. Huu ni mnyororo. Mnaona huu? Huu kama umepanda pikipiki si yuko nyuma, anatoa kwenye begi lake, ananyonga, anakuwekea shingoni, ananyonga. Kwenye begi hili kuna nyundo hii. Anaweza kutoa nyundo kwa nyuma akamtwanga. Simama, nimefika. Unasimama, anakutwanga na nini? Na nyundo hii nyuma kwenye kichwa. Umekwenda, amechukua pikipiki yako. Pia ndani ya begi hili tumekuta kuna hii wallet. Hii wallet ina madawa ambayo wanatumia mtu kumlewesha. Kuna madawa. Haya ni madawa ya kulevya. Tumechunguza ni aina ya Valium. Nafikiri Valium mnafahamu. Anakutuma nenda kanunulie chips. Yaani hakutumi yeye. Wewe una njaa, anakuambia una njaa, nina njaa. Kanunua chips. Umezubaa, anakuwekea haya madawa. Hii tumepeleka hospitali, wametuambia hii ni Valium. Valium hii ukiwekewa kwenye chakula haipiti dakika 10. Umeshalala fofofo. Pikipiki yako imefanyaje? Imekwenda. Naonyesha uone hiyo dawa. Sio kulukia huko na ukalala huko wewe. Umeona? Sasa na watahadharisha bodaboda. Ukiona mtu anakodi pikipiki yako amevaa begi hili, wako wawili au uko mmoja, uwe makini sana. Kumbe ndani ya begi hili wote utafikiri ni abiria, ni mzigo wake. Kumbe ndani ya begi hili ana huu, unaona hiki chuma hiki. Hiki ni cha kunyongea. Simama, nimefika. Unasimama, anakukaba na hii na hii. Akikukaba hapa, hata uwe mwanaume namna gani, lazima utaishiwa pumzi na ananyang'anya pikipiki yako.
Hatua gani zimechukuliwa?
Tumekamata na watuhumiwa, tunawashikilia, sisemi ni wangapi. Bado mahojiano yanaendelea, lakini wakati wote mahojiano yatakamilika na tutapeleka swala hili mahakamani. Lakini tumewakamata red handed kabisa wakiwa na haya meno ya tembo. Wabadilike. Jeshi la polisi bado tuko macho. Umetoka kwa msamaha leo, utashangaa kesho unaulishwa ulipotoka. Kwa hiyo hata maana ya msamaha inakuwa haipo. Lakini tuko macho na uhalifu tumeshakomesha, na ole wao wanaendelea kufanya uhalifu wa namna hii. Ndio.